Kwenye hii miradi ya Uviko, Mheshimiwa Modeda, Mheshimiwa Mande amepata mradi mkubwa sana wa maji Mwigumu wa milioni 500 plus. Kwa lazima tuishike hii miradi, tuisemee, tuisimamie na tuendelee kuishukuru serikali yetu na tumpongeze rais wetu. Manake bajeti hizi mbili wanasema ni bajeti za maendeleo ya watu. Hizi mbili ambazo ile ya mwanzo iliyopita na hii. Tunasema hizi ni bajeti kwa ajili ya maendeleo ya watu. Kwa maana gani? Bajeti zilizopita serikali ilijikita kwenye ile miradi mikubwa ya kimkakati, umeme. Ambao umeme sasa sidhani kama kuna ajenda. Kuna mtu anakuja na umeme, kutakuwa kuna mtu atazungumzia umeme hapa kwamba pale kijijini.
Mbona sehemu zingine hatuna umeme tangu uhuru?
Hakuna atakayebaki, yani hakuna atakayeachwa bila kupata umeme. Hapo wote tutapata. Lakini serikali ilikuwa imejikita kuhakikisha tunapata ile miradi mikubwa ya kimkakati ambayo tunapata kwanza umeme wa uhakika kwenye nchi yetu. Unajua sisi tunashindwa kuindustrialize, tunashindwa kwenda kwenye uchumi wa viwanda kwa sababu ya umeme wa uhakika hatuna. Tunapata umeme wa mashaka mashaka. Sasa mtu anayetaka kuweka uwekezaji wa kudumu hawezi kuwekeza hapa, hawezi kuleta mabilioni. Tunapata tu viwanda hivi kama vidogo vidogo vya alizeti. Lakini mtu mdogo unajua ni January umeme unakatika katika, hawezi kuwekeza. Kwa hiyo sasa tuna bwawa la Mwalimu Nyerere ambao ule umeme ukikamilika, ule mradi ukikamilika, tutauza hata umeme nje ya nchi. Ina maana sisi tutapata umeme wa uhakika ndani ya nchi. Kwa hiyo hata viwanda, hata shughuli zetu za ndani zitakuwa na umeme. Lakini tulikuwa tunahangaika na hii SGR na yenyewe iko vizuri sasa hivi. Sasa ile miradi kwa kuwa tayari imeshafikia kwenye hatua nzuri, ndio maana tunarudi sasa. Mzee Makulu, unasemaje? Kituo cha afya tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Mzee wa Ngimu, tunakuja kwenye kituo chako cha afya, tunakuja, tunapambana. Tunapambana sana. Shapita milango mingi mingi, wale wakurugenzi mpaka waziri, manaibu waziri, katibu wote. Na hata sisi kwenye halmashauri tulikuweka kwenye budget. Tuliweka kwenye budget. Kwa hiyo hata mimi ninapokwenda kule ninakwenda nikiwa na kifua mbele bwana. Hata halmashauri sisi kule madiwani sisi kule tumeshakubaliana kwamba hiki ndio kipaumbele chetu, lile boma liondoke pale. Kwa na mimi kwa mwanzo wale wale ndio kwa naomba mwanzo kwa jamani, nipeni hivi viwili tu. Ukinipa hii sikusumbui tena. Sasa hivi wanipe, naambia asante sana kwa kunipa Makulu, asante sana. Sasa bwana nimalizie na hiki kimoja. Si ndio kuna ndaona. Kwa hiyo mzee wa Ngimu usiwe na wasiwasi. Hatujakutenga, hatujasahau, tunajua. Tunafahamu adha unayopata, tunafahamu kero unayopata. Tunafahamu hasa kero unayopata kwenye hilo. Sasa kwenye hilo hilo eneo la afya, tunafahamu zahanati, yani sasa hivi maboma, hivi kuna maboma yaliyobaki ya zahanati, labda lile la Mnyenye, si ndio? Ba Mheshimiwa Mtimba huko. La kuhama. Kuna yale ya kuhama tunayataka yaende sambamba na la kituo cha afya. Yote tunataka yaende pamoja kama Mungu akibariki. Tunataka yaende pamoja kama Mungu akibariki. Lakini maboma ya zahanati kwenye jimbo letu labda limebaki lile ambalo limeshindikana la Minyenye lile. Nena mehana meha.
Wala msimii
Na wewe msimii unalo eh?
lipo.
Ndio najenga.
Tunajenga sasa hivi,
Wewe bwana bado hauna boma bwana. Lakini maboma yote mheshimiwa, wewe ulikuwa na hata zahanati kwenye kata yako.
utaliona.
Lakini leo unasimama huko vizuri. Kwa ni mambo haya ambayo tunatakiwa tupambane nayo, tuende nayo ili tusonge. Mheshimiwa Mrama naye alikuwa hana, sasa hivi angalau amepaua na boma, anataka anasubiri naye apate angalau cha kuji. Si ndio mheshimiwa?
Hayupo.
Kwa hiyo kwenye maboma ya zahanati nadhani yote tumesha yapiga piga. Maboma ya zahanati, maboma ya vituo vya afya haya, maboma ya madarasa, fedha sasa hivi zinakuja.
Kituo cha afya Kinyakiki, mheshimiwa, hakitajwi kabisa.
Hicho ni kituo cha afya na chenyewe tunakuja.
Ndio.
Bado tunaendelea kukusukuma upate fedha ukamilishe. Wala usiwe na wasiwasi. Wala usiwe na wasiwasi. Japo wewe unakuja kusema bwana wewe mheshimiwa unakuja kunipa majibu. Sio majibu haya, sio majibu ambayo unayapata. Yaani ukishakamilisha utaona fedha zinakuja. Wala hakuna tabu. Kwa hiyo mimi binafsi naamini kwamba tunakwenda vizuri kwa sababu yale ambayo tulikuwa tumejiwekea tunayafanya. Na kwa kiwango kikubwa naamini mpaka utakapofika 25 itafika mahali kama tulikuwa tunaweka halmashauri kazi tunaambia tuchenge fedha kwa ajili ya maboma ya zahanati, hayatakuwepo. Labda kama utaamua kulianzisha sasa hivi kama mheshimiwa wa Ikhanoda.
Imeshaanzishwa.
Sawa, hamna shida, yaanzishwe yote tutayakamilisha.
Inabidi tuianzishe.
Meria na Meria pale, hongera sana bwana, hongera pale Meria, na wewe umeanzisha, hongera sana.
Yes. Tuanzishe.
Sawa. Sasa kwenye eneo la afya kwa mwaka huu pia vile vituo vya afya ambavyo tulishavijenga, cha makamu na cha mheshimiwa mwenyekiti na cha kwako, hata na cha kwako Ilongero, ilimari ngaje Ilongero ulikuwa unapata nani huduma tangu mwanzo, lakini hivi vipya pamoja na zahanati zile ambazo zimekamilika, ikiwepo Mwachambia, ikiwepo Unyapanda, ikiwepo ya Mwakichenche, Uhandibe,
Msikii
hiyo si bado inakamilishwa?
inaenda kwenye kamilisho sasa.
Vile ambavyo vimekamilika tulivyovikamilisha mwaka huu vinapata fedha ya vifaa tiba, ikiwemo hospitali yetu ya wilaya. Mwaka huu tutapata fedha kwa ajili ya vifaa tiba, lakini tumepata pia na wahudumu kwa maana ya watumishi, naamini unalifahamu, waganga pamoja na elimu. Tulikuwa tuna shida kubwa ya watumishi wa afya na elimu na hata watendaji. Nadhani mnafahamu kwamba tulitangaza
Tumepata 49, lakini kwenye vituo vya afya viwili tumepata 11 11.
11 11. Nafahamu jumla tumepata watumishi 100 kama 16 wapya. Kwa hiyo tunakwenda sawa sawa, lakini hatuwezi kuyakamilisha kwa siku moja. Lazima tuende kwa hatua. Tunapopata hiki tunakwenda tunaomba kingine. Hospitali zetu hazikuwa kabisa hata na watumishi, lakini leo angalau tunasema tumepata. Ni hatua kubwa sana. Ni hatua kubwa sana. Lazima tuendelee kuiunga mkono serikali yetu, tumuunge mkono rais wetu, na sisi kule tujisemee, tuisemee serikali yetu ili sisi tuwe ni matumaini, tuwe ni kioo ya kuwaeleza wananchi wetu yale ambayo tunaona tunaenda nayo. Lakini ukiangalia kwenye maji pia, maji wakati tunaanza siku ile, wakati tunazungumza pale, hali ya upatikanaji wa maji kwenye wilaya yetu hali haikuwa nzuri sana, si ndio? Lakini katika bajeti ya mwaka huu tumepata visima 15, kitakuwa 16 na kile cha Mokolo ambacho tulikuja siku ile na waziri, wale mawaziri 8, nikawaomba maji na waziri akasema nitakuletea kisima kirefu hapa, si ndio? Kwa hiyo na hicho pia kimeingizwa. Kwa hiyo tumepata miradi ya visima ya ukarabati na usambazaji, miradi 16 ya maji. Ukiacha ile minne, ule wa Mitula, ule wa
Miranji, Orandibe, Migugu.
Miranji, Ugandibe na Migugu, si ndio? Tumepata miradi mingine mipya 16. Hivi kuna mtu atabaki na kiu? Kuna mtu atabaki na ana kiu kweli hapo? Wewe kwako inakuja miradi minne.
Minne ndio. Asante mheshimiwa.
Kama unaona wale una jimbo na mawazo.
Ni jimbo.
Ni jimbo sawa.
Kijiji kimoja. Mimi kitakuwa kimebaki kijiji kimoja.
Tutafika, hamna shida. Twende taratibu. Tutafika. Lakini kwenye maji ndugu zangu, sidhani kama kuna tunakwenda vizuri. Vile visima ambavyo vilikuwa vimekufa tumekarabati. Na tuendelee kuelezana Vile tulisema pale bwana, kuna watu tutakuja tutatembea nao na kazi si mmeiona? Si wamekuja, kazi imefanyika. Kwa hiyo harakati zinaendelea na juhudi zinaendelea. Hata pale Mangida kila siku nasumbuliwa sana na watu wa Mangida kwako pale. Maji, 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 maji. Kesi ya Mangida iko sawa na ile kesi ya kule Gairu. Maji unachimba maji hamna zaidi ya mara tatu. Uzuri mheshimiwa mwenyekiti unafahamu kesi ya pale.
Tumechimba visima zaidi ya 7.
Maji hayatoki. Utamlaumu nani? Ardhi ni ngumu. Kwa hiyo tunaangalia alternative kusambaza yatoke sehemu nyingine. Lakini kwako mheshimiwa kaka yangu Paul, unafahamu shida ya kule. Maji ukichimba yanatoka ya chumvi. Kwa hiyo lazima uende na utumie mbinu mbadala, aidha kusambaza au
Wanaomba wateremshe kutoka juu, yaani lengo lao wanaomba wateremshe kutoka juu yashuke, maana uwezekano upo.
kushusha chini. Ndio harakati ambazo tunaendelea nazo. Kwa hiyo tuendelee na kukumbushana ili tuhakikishe mwisho wa siku tuende na majibu kwa wananchi, majibu ambayo ni sahihi, yanayoridhisha, yanayowapa matumaini. Lakini ukienda kwenye eneo la miundombinu, mzee unasemaje?
Mimi
Mambo si safi?
mambo
Sema tu kweli, si safi?
sawa, mambo mazuri, mambo mazuri.
Mambo si mazuri. Barabara hii inayotoka hapa njia panda mpaka Mughunga Ndwamuganga.
Njia panda.
Sasa hivi tunazungumzia twende Mugulo, si ndio? Sasa hivi tunazungumzia twende Mugulo. Kama kuna mtu hajasafiri hapa katikati hii njia, hebu ajaribu kupanda.
Ugonjwa huko Ngimu, ugonjwa Ngimu.
Tunakuja. Hakuna. Ukija kwenye hii ya kutoka hapa Kinyeta darajani kwenda mpaka Sagara, kupita hapa katikati kwa mjomba wangu pale Kinyagigi, sehemu ambayo miaka yote ilikuwa ni korofi. Sasa hivi unaweza ukalala barabarani, gari inakwenda. Sasa hivi bajaji zinakwenda mpaka Magojoa. Mjomba kwako bajaji sasa hivi zinakwenda kwa shilingi 1000 tu. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Hali ilikuwa ni mbaya ya miundombinu kwenye jimbo letu. Sasa hivi unaweza kutoka Senene Mfuru kule Iguguno, unatokea Sagara, unatokea mpaka Kohama, huji mjini. Kuna kila mahali angalau tumegusa. Kule ukitoka Pamba Mpipiti kule kwa mjomba wangu unakwenda mpaka unatokea Makuro safi. Ukitoka pale Mtingo unakwenda Makuro moja kwa moja mpaka Ubasuru. Barabara zinapitika vizuri. Ziko tu maeneo machache machache ambazo nazo tunaenda nazo, si ndio maana tunasema ni mchakato. Sasa hivi kama mheshimiwa diwani wa Kijota angekuwepo angetupa ushuhuda. Ukianzia pale Sekoture, Mitondo, Ikiu mpaka Ondodolo Musisi, darajani kwa mzee kule kwa mheshimiwa Sima, angalau leo mambo ni safi. Hatuwezi kuyatekeleza yote kwa kiwango cha 100%, lakini angalau tuna jimbo sasa hivi angalau linapitika. Hata gharama za usafiri sio kubwa sana. Na una shida, utumii muda mrefu sana unafika. Kwa hiyo nadhani kwenye maeneo mengi ya miundombinu labda mtakuja kuniambia. Sana sana labda namsikia jamaa akiniambia ile ya Mkenge.
Umejuaje?
Labda na mheshimiwa wa Ngimu kule ataniambia ile ya kutoka Ngimu Ngori kwenda Ngimu, ataniambia ile ya kule ya kwenda mpaka najua zote. Na mzee wa Italia ataniambia malizia basi pale juu mlimani. Kwa hiyo tunakwenda sawa sawa. Mjomba, sasa hivi naona wewe Media pale sasa njia panda unakwenda vizuri tena unalala.
Amani.
Amani ipo. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na kuelezana kwenye changamoto ili tuzifanye, tuzitatue kwa pamoja. Mzee wa Mwasauya pale yeye sasa hivi anatokea pale Khanoda pale hapo Mojoda, anatokea moja kwa moja, anatokea mpaka Mwasauya. Alafu hata akitoka huku Ogara no ije ngea kwa ngamo anganosa huyo kwa siko jana wa kama machangamoto yapo tutaendelea kuyafanyia kazi.
Lakini kwa ushirikiano. Mimi kikubwa ndugu zangu ambacho ninawaomba, hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika kunapo bila kushirikiana. Ni wanumbo shirikiana, kila mmoja akiwa anavuta upande wake, huyu anavuta upande huyu urakia, haitawezekana. Ni mmoja wa mkhani aruru. Haiwezekani. Lazima wazee wangu, kaka zangu, mama zangu, wajomba zangu, mimi ninawaomba sana tushirikiane. Tusafishe nyuso zetu, tusafishe mioyo yetu ili tupige hatua kwenye maendeleo. 25 tutakuja kuulizwa, hatuji kuulizwa bwana wewe ulikuwa unampenda nani? Tutakuja kuulizwa umefanya nini? Hata wewe kwako Ilongero Isa utakuja kuulizwa umefanya nini kwenye kata yako kwa miaka 5. Hasa kama hatushirikiani mambo hayawezi kwenda. Lazima tuzungumze, lazima tupendane, lazima tushauriane. Na mimi binafsi, yaani mimi niwaambie ukweli, mimi ubunge haujanizuzua. Yaani mimi ubunge haujanizuzua kabisa. Niko tayari kushaurika wakati wowote, simu iko hewani masaa 24, piga simu, niite, niko tayari kuja. Hizi ni nafasi za utumishi tu, leo kwangu, kesho kwa mwingine. Nataka tuache alama. Hata kama tutakaa kwa miaka 5 tu, ikaja mkasema bwana tunataka mwingine, lakini tuwe tumeacha alama. Tuanye hapa kweli kipindi hiki cha hii miaka 5, pamoja na kwamba ameondoka, lakini kuna kazi imefanyika. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu anichunge roho yangu isije kawa na tamaa, ikawaacha wana Singida Kaskazini, ikawa na kiburi, ikakata mawasiliano. Mimi hii simu iko busy, naongea sana na wana Singida, tena wa kawaida kabisa, na mimi sijataka kuweka mipaka,
Kweli.
watu wa kawaida kabisa. Sababu namba hii nilikuwa nimeitumia tangu tukiwa kwenye kampeni. Ina maana watu walikuwa nao wengi mpaka leo bado iko hewani. Na napata kero nyingi mbalimbali, hata wakati mwingine hata nyinyi hamjui, unakuta nimeshaenda moja kwa moja, mwe mnanisamehe. Sio kama nafanya hivi kuwa bypass, yani kuwa kwepa. Mtanisamehe, si wakwepa. Wakati mwingine unatoa kero unaifanyia kazi pale pale. Sasa je, inapokuwa imefanyika sasa bila wewe kujua, ibebe wewe, sema hii ni ya kwangu, mimi tumeshirikiana na mbunge. Sina wewe ndio unapata credit. Au ukifanya sema bwana hii bwana sisi tumeshirikiana na mbunge. Usifanye peke yako. Ndio maana ya ushirikiano. Ili tuende na coordination. Na mimi napenda sana tufanye kazi kwa coordination. Tufanye kazi kwa coordination. Kwa coordination kwa Kiswahili ni nini? Kwa muunganiko.
Muunganiko.
Tufanye kazi kwa muunganiko. Mimi nafahamu siwezi kwenda kwenye kata ya mwenzangu bila kuwa na mwenyeji wangu ambaye ni mheshimiwa diwani. Hasa iwe hivyo pande zote, ili tusonge kwa pamoja, tujivunie mafanikio haya pamoja. Kuna mambo mengine machache ambayo nilikuwa nataka pia niyagusie. Kwa mfano tuna ujio wa waziri mkuu, si ndio? Kuna mambo ya kwetu ambayo tunatakiwa pia tuyazungumze. Moja ni hayo ya soko, stendi, lakini pia kuna swala la kuwa na wilaya yetu kamili. Nalo ni jambo la muhimu sana kulifikia. Lazima tuwe na tufike mahali watupe wilaya yetu kamili.
Wilaya ni mgawanyo wa jimbo.
Maeneo ya utawala, jimbo, makata, vijiji. Lazima haya mambo nayo tuyashikilie, tuende nayo. Na kwa kuwa nyie mmeshapitisha mapendekezo. Ingawaje kwenye upande wa kugawa jimbo ile ramani ile ambayo nyinyi mlikuwa mmeipendekeza, mimi niliona kama kuna mlioverlook kidogo. Kwa mfano Kinyeto, ukichukulia mfano kijiji cha Mkimbii unakipeleka, si mmepeleka mashariki, si ndio? Jimbo, Na kama vile tumeipeleka mbali sana, kwa sababu lengo la kugawa maeneo ya utawala ni kusogeza huduma karibu. Kwa hiyo mimi ingekuwa mimi Ingekuwa mimi sema siku sikuwepo, ningesema tuichukue hiyo barabara yenyewe ya Kinyaga hiyo. Kata, yani kadri inavyokwenda ndio imegawa jimbo. Moja ndio mpaka Ungamumu. Magonjwa yani kata hivyo hivyo, hivi mashariki na magharibi. Ndio jimbo. Wala tusingekaa tukaanza kulumbana lumbana, kuvuta huyu nini. Yaani ndio bado inazungumzika, bado hatujagawa. Mimi na bado nitabaki na msimamo huo. Kwa sababu lengo la kugawa maeneo ya utawala ni kusogeza huduma karibu na watu, sio kingine. Khangana nayo kwa kuna nene kwa hangi yakola waone shuka.
Angola.
Sasa hiyo imepitwa na wakati, unawaumiza wananchi.